Nikukaribishe tena katika kutazama kile kipindi chako pendwa cha kila siku ambacho ni Live Theater, maisha na upasuaji. Hii ni Gift Online TV, usiache kututazama lakini pia usikose kutufuatilia kila siku ambapo iitwaye leo. Nikukumbushe tu leo ni tarehe 15 mwezi wa 4 2025. Tuko mbioni katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Lakini niwakumbushe tu wazazi na walezi katika kuzingatia maadili mazuri lakini pia ulinzi kwa ajili ya watoto wetu. Tunafahamu watoto wako likizo kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka, lakini pia katika hali mbalimbali. Endelea kumlinda mtoto wako, mjali, mlee, lakini pia pata muda wa kuzungumza naye. Siku ya leo mada mezani tunazungumzia masuala mazima ya ulinzi wa watoto kipindi wapo likizo. Tuko na mgeni hapa ndani, atakwenda kujitambulisha yeye ni nani, anajishughulisha na nini, ili tuweze kufahamu mengi zaidi kutokana na yeye ambacho atakwenda kutueleza. Hii ni Gift Online, mimi ni Esther Mamkwe, nipo na Tobias Kisima katika kusogeza kipindi hiki cha Live Theater, maisha na upasuaji. Karibu sana.
Asante sana Esther, habari ya studio.
Salama, sijui za kwako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha tena, tumekutana siku kama hii ya leo, basi ni kiasi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Watazamaji wangependa wakufahamu wewe ni nani, unatokea wapi, lakini pia unajishughulisha na nini?
Na mimi ninaitwa Sergeant Mwajabu Mzee, nipo dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio. Ndio.
Nikizungumza dawati namaanisha kwamba dawati ni kitengo ndani ya jeshi la polisi ambalo limeanzishwa kwa lengo mahususi kwa ajili ya kuhudumia wananchi, ambapo nikisema wananchi namaanisha jamii kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Na dawati linahudumia jinsia zote mbili, ambazo nikisema jinsia namaanisha me na ke, na tupo kwa ajili ya kuhudumia make hata askari ambao tunahudumia madawati hayo ni askari wenye weledi, tuna mafunzo ya kutosha na tuna vifua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo msisite kuja dawati la jinsia na watoto, karibuni sana, ni kitengo kwa ajili ya kuwahudumia nyinyi na ndio sehemu sahihi na ndio sehemu salama.
Ndio. Sawa, karibu sana.
Asante.
Sawa, mada tunazungumza kuhusiana na ulinzi na jinsi gani ya kumlinda mtoto kwa kipindi hiki cha likizo. Tunafahamu watoto wa primary, sekondari, chekechea, pia baadhi ya vyuo wameweza kupewa likizo kutokana na sikukuu hii. Tunazungumzia mada hiyo. Mada hiyo kwa upande wako wewe imekaaje?
Kwa upande wangu tunapokuwa tunazungumzia ulinzi wa mtoto, ningependa kwanza watu wafahamu kwamba mtoto tunayemzungumzia ni nani.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tukizungumza mtoto kila mtu anajiona yeye ni mtoto, kwa sababu siku zote wanasema mtoto kwa mama akui.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa mtoto ambaye tunamzungumzia hapa ni mtoto yule ambaye anaanzia umri kuanzia 17 kushuka chini, ambako mpaka 0, 17 mpaka 0.
Okay. Ndio.
Yani itangia mtoto yupo tumboni kwa mama yake, sababu mtoto anapokuwa tumboni kwa mama yake lazima awekewe ulinzi na maangalizi mazuri kutokana kwa mama yake, kwa sababu anachokula mama yake kitu kizuri ndio anachokifurahia mtoto akiwa tumboni, kwa sababu tayari ni mtoto mule ndani.
Yeah. Ndio. Tumboni. Okay. Yeah.
Lakini pia tukimzungumzia huyu mtoto sasa ambaye kuanzia 0 mpaka 17 ni mtoto ambaye yupo katika jamii, na kama tunavyojua kwamba mtoto hawezi kujisimamia bali mtoto anasimamiwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukirudi katika mada ambayo tunamzungumza huyu mtoto, tunaona kwamba mtoto hawezi kujisimamia lakini anasimamiwa na wazazi.
Ndio. Ndio.
Sasa jukumu kubwa linakuja kwa sisi wazazi na walezi kwa ujumla, kwa sababu kuna wazazi na kuna walezi pia ambao wanaishi nao watoto.
Ndio. Watoto.
Tumefunga shule, walimu wamepumzika, lakini sasa hivi nafasi ni kwa sisi wazazi. Nikimaanisha wazazi, na mimi pia ni mmoja hapo, wewe Esther pia ni mmoja hapo ambaye ni mzazi.
Ndio.
Kwa hiyo uangalizi wa mtoto unakuwaje? Tupo kwenye kipindi hiki ambacho tunamaliza Kwaresma, lakini tunaenda kwenye hiyo sikukuu ya Pasaka ambayo tulifunga, tumemaliza, sasa tunatakiwa tusherekee.
Ndio. Ndio.
Sasa jukumu la mzazi ni kuhakikisha kwamba mwanao kweli unamnunulia nguo nzuri, anavaa anapendeza, lakini je, uangalizi wake wa mtoto unakuwaje baada ya kumaliza kula chakula cha nyumbani? Maana tunataka watoto waende wakaenjoy, wakafurahi kwa wazee wetu tulivyowazoesha.
Ndio.
Kwa sababu sio watoto wote ambao lazima waende wakatembee siku za sikukuu.
Ndio. Yeah, so wote.
Kwa mimi binafsi huwa sipendi sana watoto watembee siku za sikukuu.
Ndio.
Lakini kutokana na mazingira na mazoea ambayo wazazi wameshajiwekea kwamba sikukuu lazima mtoto aende akatembee. Maana mtoto anaweza akatembea siku yoyote, mtoto anaweza kavaa nguo mpya siku yoyote, ya sio lazima iwe siku ya sikukuu.
Siku yoyote. Ndio.
Na mtoto aliyezoea kuvaa nguo mpya siku yoyote, basi hata sikukuu hawezi kukusumbua.
Yeah, hawezi kuona shida.
Kwa mtoto ambaye amezoea kununuliwa tu nguo siku za sikukuu, usipomnunulia hilo ni kesi. Lazima atalia, atataka sijui nini, kwa hiyo inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo hata kama unakuwa hauna ule uwezo, tayari inakuwa ni changamoto.
Changamoto.
Sasa ulinzi wake unakuwaje?
Tumezoea kwamba baadhi ya wazazi siku za sikukuu wanawachukua watoto wao, wanamkabidhi labda msichana wa kazi, wana wale wazazi wazembe sasa.
Ndio.
Maana kuna wazazi wazembe na kuna wazazi ambao kidogo sio wazembe, wako serious na makuzi na malezi ya watoto wao.
Wazembe. Yeah.
Sasa wanawachukua wale watoto wanampa dada ambaye ni msichana wa kazi, anaambia dada, sasa wewe utaenda kutembea na hawa watoto, utawapeleka sijui labda wapi kwenda kutembea, si utawapeleka hivi hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa unakuta yule msichana wa kazi na yeye siku zote amefungiwa ndani, na yeye siku hiyo ndio siku yake ya kutoka, ni siku yake ambayo ya kutoka labda na yeye sasa na yeye ana kijamaa chake ambacho naye anasema ni mama huyu ngoja nitamkomesha.
Ndio siku ya kutoka. Yeah.
Yaani mimi tena na leo bado ananipa watoto wake badala yeye mwenyewe akae nao watoto wake ananikabidhi mimi.
Aende nao, yeah.
Kwa hiyo anachukua ile fursa, anachukua na ile nafasi ya kumchukua mtoto wako na kwenda kumdampo. Nikisema kumdampo ni kumchukua yule binti, anakukubalia kukatalia sababu si ni bosi wake bwana.
Boss, yeah.
Kwa hiyo atachukua watoto, akifika labda ndio kwenye masuala yale ya watoto, anajua hapa sasa hivi watoto wako ni wengi, anambwaga pale. Akishamwacha pale sasa na yeye anaenda kwenye ratiba zake.
Shughuli zake. Okay.
Anafanya ratiba zake, labda anaambia baba mdogo wangu, wewe utakapo utacheza ukimaliza usiondoke. Mimi nitakuja sasa hivi nitakuja kukuchukua. Usiende kokote, na yeye anakuambia sawa dada, na sasa yuko na watoto wenzie. Sasa ule unakuwa sio uangalizi mzuri.
Nzuri.
Wewe unakuwa umekaa huko nyumbani unaamini kwamba mtoto yupo katika mazingira salama ambao umemwamini dada au unakuwa umemwamini kaka, lakini mwisho wa siku yule mtoto anafanya kitendo cha ukatili na unakuwa umemletea madhara makubwa.
Ndio.
Ni mara mia ungebaki naye nyumbani asiende hata kusherehekea hiyo sikukuu ambayo ulikuwa unataka wewe.
Yeah. Akasherehekea.
Lakini pia kuna wale ambao wanawapa mtoto juu ya mtoto mwenzie.
Yeah.
Labda mimi mtoto wangu wa kike labda na miaka 7, mtoto wangu mwingine yule mdogo labda na miaka 4. Kwa hiyo namchukua mtoto miaka 4 namkabidhi yule mwenye miaka 7 kwamba nenda yeni mkatembee, unawapa na hela ya pipi.
Miaka 7. Okay.
Sasa yule mtoto ambaye umemkabidhi mtoto mwenzie naye ana michezo, na katika michezo anaweza kadanganywa, baba chukua hii pipi nenda kafanya hivi, na yeye katoka hivi, sasa ile kwenda hivi mtoto akachukuliwa kafanya kitendo cha ajabu.
Anajisahau.
Au ndio unashangaa sasa baada hapo watoto si mtoto katoleka toweka mpaka leo hajapatikana, mtoto haonekani yuko wapi, lakini ni uzembe mdogo tu ambao unakuwa umesababisha vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo uangalizi wa mtoto ni sisi wazima. Maana kuna michezo mingi ambayo ipo, kama unataka kumpeleka mwanao aka enjoy vizuri, mnaweza mkatoka kama familia.
Ndio. Ndio.
Na sio lazima mtoke hiyo siku ya sikukuu. Kama mmeamua kutoka siku hiyo ya sikukuu, basi mnaweza mkatoka kama familia. Kuna sehemu salama kama vile Kiliomu.
Ndio.
Siwafanyii matangazo, lakini ni sehemu ambayo ni salama ambayo hata mimi binafsi naifahamu, au pale kiwapi Mr.
Salama. Okay.
Price.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukapeleka wale watoto wako sehemu kama zile, na wewe kama mama na baba mkatoka kwa pamoja, au kama ni mama peke yake ukatoka na watoto wako, mkakaa sehemu, mkaagiza chakula kama ni cha jioni, kwa sababu mchana mmeshakula nyumbani.
Ndio. Ndio. Nimeshakula nyumbani.
Mmeenda sasa kucheza, watoto wanacheza, wanaenjoy, lakini tayari na wewe mzazi unakuwa katika mazingira yale pale ambao unamwangalia mtoto yule pale anacheza kweli yuko salama.
Mazingira yale yale.
Na baada ya kumaliza pale mtakula, mtaenjoy kama ni vinywaji, mkimaliza kama ni soda mmekunywa, watoto wamefurahi, wamecheza michezo, basi wewe unajua wako salama, unachukua watoto wako mnarudi nyumbani kuja kupumzika.
Ndio. Ndio.
Kuliko ni kutelekeza mtoto na usijue ameenda kutembea sehemu gani, wewe unakuwa umekaa umerelax, inakuwa sio salama.
Wapi? Ndio.
Sawa, ni hatua gani ambazo wanapaswa wazazi kuzitumia kipindi cha likizo?
Hatua ambazo wanapata kuzitumia wakati wa likizo ndio muda mzuri sasa wa kupata nafasi ya kuzungumza na mtoto wake. Kwa mfano, kuna watoto ambao wameenda form 1 sasa, ndio mwaka wao wa kwanza.
Ndio.
Wameenda kule shuleni. Kwa hiyo mtoto nafasi ambayo amerudi nyumbani, mzazi, hebu chukua nafasi ya kupata muda wa kuzungumza na mtoto wako, awe wa kike au awe wa kiume. Jaribu kumdadisi, mfanye awe rafiki, mweke awe karibu.
Okay.
Muulize labda kule shuleni kuna changamoto gani, labda mazingira ya shule yapoje, kuna vitu gani ambavyo vinafanyika shuleni, kuna changamoto gani. Yaani mdadisi mtoto, mvute karibu, akuelezee yale ambayo yanamsibu kule shuleni kwao, au kuna changamoto gani, au kuna kitu gani ambacho amekiona na ambacho sio salama.
Shuleni.
Ili sasa ukishapata zile changamoto mtoto atakueleza, kwa sababu tayari umemvuta na amekuwa karibu. Ili ile hatua ambayo umemfanya kumleta karibu, basi yeye ni rahisi kukueleza changamoto ambazo anakutana nazo kule shuleni, na msikilize. Baada ya hapo zifanyie kazi. Na katika kuzifanyia kazi, hakikisha tayari pia unaweka ulinzi wa mtoto wako na unamjengea mazingira mazuri ambayo mwalimu asiweze kujua kama ni mtoto wako ndo amefikisha ujumbe moja, ujumbe mbili. Kwa hiyo wewe kama wewe mzazi tumia akili, ambapo kwa sababu unajua kwamba tafuta siku nenda shuleni, mwambie mzazi, ongea na walimu, bwana hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Lakini hizi taarifa nimekuja kuzipata, lakini nikaona bora nije niziulize na nizifanyie kazi. Lakini usimhusishe mwanao moja kwa moja, kwa sababu tayari unamuona umemweka katika mazingira ambayo ni magumu na sio mazingira salama, kwa sababu tayari Yuko shuleni bado na yuko chini ya uangalizi wa walimu, watamtenga mtoto wako, watakuwa hawahangaiki naye tena hivyo, kwa sababu wewe mzazi unakuwa umeshindwa kuficha siri ya nani?
Kwa moja.
Ya mtoto wako.
Ya mtoto.
Kwa hiyo tutumie huo muda vizuri wa likizo, maana wamepewa wiki moja, maana sio wiki mbili hizo.
Ndio.
Yeah.
Na baada ya hapo sasa, kagua mwanao. Jaribu kumdadisi, mkague. Usiogope mwili wa mwanao, muangalie, je, shuleni anaoga au kuna changamoto gani? Mkague. Kama mtoto wako wa kike basi jaribu kumkagua. Kama alikuwa hajaingia katika zile siku zake, hebu muulize vipi. Yaani ukipata ule muda kuzungumza na binti na ukamfanya rafiki, basi atakuwa ni rafiki yako na atakuwa ni mtu wako wa karibu, atakuwa yuko free, kwa hiyo hawezi kuogopa kuambia kitu ambacho kinamsibu.
Ndio.
Lakini pia ni wajibu wa mzazi katika kipindi hiki cha likizo tuwafundishe watoto kazi ndogo ndogo, kwa sababu tayari ameshaondoka akiwa yuko form 1 sasa hivyo, na ulianza kumfundisha baba mtoto wako.
Okay.
Kwa wale ambao walianza kuwafundisha watoto wao yuko darasa la 5 la 6, alianza kumfundisha baba kupika, kuunga mboga, kufanya hivi, umeona.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima uendelee kumsimamia, uone kama je bado anakumbuka kupika, kama je bado amesahau. Kama amesahau basi jaribu kumrudishia tena, kumkumbushia, ile itamsaidia kujua stadi za kazi na itamsaidia pia katika maisha yake baada ya shuleni nini anatakiwa afanye, kwa sababu tayari ni mdada anakuwa na tayari ni mkaka. Maana tusiangalie kwamba wanawake peke yao ndio wanatakiwa kupika, kwa sababu hata mwanaume pia anatakiwa kujifundisha kupika, kwa sababu baada ya hapo atakuwa na maisha yake.
Ndio. Kupika.
Sasa akishakuwa na maisha yake, lazima ajipikie, lazima ajihudumie. Atakuja kuoa. Akishakuja kuoa, mke wake mwisho wa siku ameumwa au labda mume wake mke wake amesafiri, nani anampikia? Kwa hiyo lazima ajue kazi zote, ajue kuosha vyombo, ajue kusafisha nyumba, ajue kupika, ajue kufua, yani ajue majukumu yote ambayo anafanya mtoto wa kike. Kwa hiyo sasa ile hali ya kumkumbusha kumbusha kupika, kumfundisha kufanya hivi, kama amesahau anarudi kwao, anakuwa anaendelea kukumbuka. Kwa hiyo unakuwa umemsaidia mtoto kumjenga kiuwezo na kiakili na kifikra pia. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa watambue wajibu wao.
Sawa.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, kipindi hewani ni Live Theater, maisha na upasuaji, na siku hii ya leo tumejikita kuzungumzia usimamizi na ulinzi kwa mtoto kipindi hiki cha likizo. Anayetupa nguvu ya kuwa humu ndani si wengine ni maji ya uzima. Maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu. Huduma hii ni huduma ya Mlima Moria Ministry iliyoko Maili 6 chini ya mtumishi wa Mungu Gideon. Ukiwa unatokea mkoani Arusha, unashukia kituo cha mashine, unavuka barabara mbele kidogo, utakutana bango kubwa la ratiba za ibada, lakini pia kibao kingine cha barabara ya Gideon. Ukishuka na njia hiyo ndipo utakuta kanisa hili. Lakini pia ukiwa unatokea Moshi mjini, unashuka Msasani mbele kidogo, barabara ya Gideon, utakutana na kanisa hili. Siku za huduma ni Jumatano pamoja na Ijumaa saa 8 mpaka saa 11, bila kusahau siku ya Jumapili saa 6:30 mpaka saa 10:30. Maji haya yauzwi sehemu nyingine popote ila tu ndani ya huduma hii ya Mlima Moria Ministry. Wote anawakaribisha. Tunazungumza kuhusiana na ulinzi na usimamizi kwa mtoto akiwa likizo. Kuna wale watoto ambao mzazi anatoka saa 11 asubuhi anarudi saa 2 usiku. Wale watoto wanabaki na msichana wa kazi. Je, hayo ni malezi sahihi kwa watoto?
Kutokana na mazingira na jinsi tunavyoishi, kweli changamoto nyingi kama hizo zipo, na wazazi wengi tunakuwa tuko busy, tunafanya majukumu sawa ya kazi, lakini ni kweli watoto wengi wanashinda na wasichana wa kazi, lakini inategemea na huyo msichana wa kazi wewe unaishi naye vipi.
Ndio. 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 Okay.
Sasa yule msichana wa kazi ndo muda mwingi anabaki kuwa na watoto wako, kwa sababu muda mwingi sisi hatuwalei watoto.
Ndio.
Kwa hiyo muda unapokuwa umerudi ile saa 12 ni kutokana na mazingira ya kazi ambazo yanatufanya, na ndio maana yanatufanya tuwe na wasichana wa kazi, tuwe na wasaidizi.
Mfano. Ndio.
Kwa hiyo sasa wewe mzazi ambaye unajua kabisa mimi nikiondoka kazini saa 12 asubuhi nimerudi saa 2 usiku, na muda mwingi msichana kazi ndo anaangalia familia yako, basi jaribu kuishi na yule binti kwa upendo.
Ndio.
Jaribu kuishi na yule binti kwa kujali na kumthamini kama mtoto wako. Usiishi naye kama unaishi na mtu baki.
Okay.
Usiishi naye kama unaishi na msichana wa kazi. Ishi naye kama unaishi na mtoto wako mwingine ambaye ni mtoto mkubwa, anawaangalia wadogo zake. Kwa sababu wasichana wengi wa kazi wamekuwa wanaishi kwa visasi, kwamba mama anaondoka asubuhi ananifokea, Nataka kila kitu nifanye, sijui ananifanyia hivi na hivi na hivi.
Ndio. Yeah.
Mpangie majukumu tu kwamba wadogo zako wanaenda shuleni wakirudi, lakini na wewe jaribu kuangalia kama mzazi.
Yeah.
Hebu ile saa 2 ukirudi, jishughulishe.
Ndio.
Kama ni nguo za watoto wako basi mweka sawa, zikague, angalia je, nyumba imekaa salama, iko sawa, watoto wakaa nao, zungumza nao, vipi mko sawa, mko salama.
Okay. Ndio.
Lakini pia epuka kumfokea msichana wa kazi mbele ya watoto wako, kwa sababu unawafanya wale watoto wanamdharau dada.
Okay. Okay.
Na ukimdharau dada, wewe ukiondoka na muda mwingi anabaki nao. Sasa akibaki nao, hasira na visasi vinaishia kwa watoto wako.
Ndio. Kwa watoto.
Kwa hiyo mama inabidi tuwe mpole kwa sababu ya mazingira yako ya kazi ya kuondoka asubuhi kurudi saa 2 za usiku, na ukirudi umechoka.
Okay.
Basi hata kama umechoka, hebu jishughulishe hata kidogo. Onesha tu upendo, kuthamini, kujali.
Ndio.
Japo wao wasichana wa kazi nao pia hata ukimpenda vipi apendeki, wapo wa hivyo.
Yeah, wapo.
Na wapo ambao hata ukimthamini, ukimfanya hivi nini, yani hayuko sawa. Anakuwa haipo katika hali ya kiubinadamu.
Yeah.
Lakini kuna mwingine zaidi unavyokuwa unaishi naye tu, ile ukimpenda, umemfokea, umemfanya nini, yote ataishi nao tu vizuri.
Yeah.
Hana ile kisasi. Kila msichana kazi anakuwa na roho yake.
Anakuwa yake.
Kwa hiyo tu niwaombe tu wazazi wenzangu, tuishi nao kwa akili hawa mabinti ambao tunaishi nao, tuwapende, tuwathamini, tusiwabague na tuwajali, tuwape vimotisha vidogo vidogo, vizawadi vidogo vidogo.
Yeah.
Lakini kuwafokea fokea sana, hakuna mtu anayependa kufokea fokea ovyo, hakuna mtu ambaye anapenda kuambiwa mambo mabaya mbele ya mtu, au mimi kama mimi mtu mzima uanze kunifokea mbele ya watoto pia sipendi.
Yeah, hakuna. Ndio.
Na uanze hata kama ni bosi wangu unifokee mbele ya askari wangu wa chini, askari wa chini ambao mimi labda nimewazidi umri, haijalishi, lakini hakuna anayependa kudhalilishwa.
Ampenda.
Kwa hiyo na wasichana kazi pia wanakuwa hawapendi. Lakini pia tupunguze mazoea ya kuacha baba na dada.
Okay.
Tuache kuwapa nafasi sana wasichana wa kazi ya kuingia kwenye vyumba vyetu. Wewe mama unaondoka saa 12 na wewe mume wako ameondoka saa, fungeni chumba chenu. Ukirudi wewe mama, kwa sababu tangu asubuhi upo kazini, hebu pata ule muda wewe kama wewe wa kusafisha chumba chako wewe kama wewe. Sio unampa tena kazi msichana kazi ya kusafisha mpaka chumba chako, kukufulia nguo zako za ndani, nguo za mume wako, si kumwekea maji.
Okay.
Unakuwa unatengeneza kitu ambacho kitakuja kukufanya ujute katika maisha yako.
Okay.
Hujawahi kuona wasichana kazi wanaolewa afu wanaachwa wanawake husika.
Wapo.
Ni zile tabia ambazo wamezijengea, mazoea. Yaani msichana kazi ndo anamuuliza mume wako kwamba baba leo utakula nini? Wakati mama kama mama upo, wewe unakuwa unajisikiaje?
Yeah.
Inakuwa haijakaa sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo mama kama mama, hakikisha unamjali mume wako, unaangalia familia kwa ujumla, lakini pia hakikisha unaangalia dada wewe unamjali pia pamoja na watoto. Kwa hiyo mama ndo siku zote anaangalia familia.
Okay.
Mama akiyumba, familia haiendi. Mama akisimama imara, familia basi itasimama imara.
Inaenda. Okay.
Sawa, ni changamoto gani za kiusalama zinatokea sana sana kwenye kipindi cha likizo?
Changamoto zipo nyingi. Kipindi hiki cha likizo unakuta hao watoto vijana wako kwenye full age. Sasa kama ile familia ambayo labda inaondoka wote, wanaenda kazini, nyumba inabaki haina mtu. Sasa wale watoto wanaokuwa wamebaki pale, kuna vibinti vya jirani.
Okay.
Kwa hiyo mtoto wa kiume anaweza akachukua mtoto wa kike akamleta ndani.
Ndani.
Kwa hiyo lazima tukae tuzungumze na hao watoto. Na ukigundua kama kitu kama kile usikikana nacho kimya, kikemee ili kisiwe mwendelezo na kisiwe, na umwambie kabisa kwamba unachokifanya hivi unajitafutia lahana na sio vizuri.
So vizuri.
Inawezekana yeye anafanya na tu ni kawaida, lakini sio vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo zungumza naye, kuongea naye. Changamoto zingine, watoto wamekuwa wajeuri sana. Wamekuwa ikifika saa 12 anataka ajifanye yeye ndo baba mwenye nyumba au yeye ndo mama mwenye nyumba. Kwa hiyo visichana hivi vya kike viko kwenye age, sasa havitulii.
Okay.
Vinahangaika hangaika tu, mara kimetoka kimeenda, kimerudi mara saa 12 mtu anataka kutoka. Sasa mzazi usipokuwa makini, mzazi usipokuwa serious, basi binti yako wa kike ambaye unakaa naye nyumbani au kijana ambaye unakaa naye nyumbani, basi atakusumbua. Kwa sababu ikifika saa 12 yeye ndo anataka atoke sasa, aende kwa marafiki zake wakatembee mpaka kule usiku, arudi saa 8 za usiku, saa 7.
Mm.
Kwa hiyo kwa mama au baba ambaye hayuko serious, labda ndo zile familia wa baba wengi wanakunywa pombe, mama naye ndo pombe huko kwenye chang'aa anashinda huko.
Eh. Oh,
Kwa hiyo mtoto anafanya anachokitaka na mzazi anakuwa anamuogopa mtoto.
taka, yeah.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi ambazo tunakutana nazo wazazi. Saa 12 binti wa kike anataka kuoga, ndo mami, mimi natoka nenda kwa rafiki yangu. Mama leo anasema sawa, unamtuma nini? Kwa hiyo lazima tuwe serious katika makuzi na malezi, tuwe wakali kama wazazi.
Ndio.
Mtoto karudi nyumbani na yupo chini ya uangalizi wako na anakaa nyumbani, basi lazima afuate masharti ya nyumbani. Baba mwenyewe saa 1 yuko nyumbani, mtoto wa kiume hayupo, anarudi saa 6, saa 5 na mama unaona ni sawa. Kwa hiyo mtoto tayari anakuwa ameshakupanda kichwani. Kwa hiyo anaanza kidogo kidogo yani anakutest akuone.
Mm. Yeah, ukoje.
We mamangu ipoje au babangu ipoje. Kwa hiyo ukikaa kimya basi imeshakula kwako. Lakini ukikemea mapema hawezi kurudia tena.
Sawa, na kipindi cha likizo je, malalamiko ya ukatili wa kijinsia yanakuwa ni yana ongezeko au ni kawaida tu na siku ambazo ni za shule?
Ni kawaida, lakini wanafunzi wakiwa wamefunga shule kidogo, ni kuna fujo tu ambazo unakuta watoto wamepigana huko, wameumizana, wameenda su klabu. Yaani changamoto zinakuwepo nyingi kama hizo. Au unashangaa mtoto hajarudi nyumbani. Umeona eh? Kwa sababu tayari ndio hizo nimesema zile tabia za mtoto ameondoka amerudi saa 4 za usiku, anaona saa hizi saa 4 nikirudi nyumbani mamangu ataenda kunipiga, bora nisirudi kabisa. Kwa hiyo changamoto zinakuwepo nyingi baada ya kipindi hiki cha likizo, wazazi leo zinakuwa ziko juu juu sana.
Okay.
Hata mtoto akikuaga akikwambia kwamba na mami, mimi nataka nitoke kidogo nenda kuna rafiki zangu nataka nikaonana naye pale. Sawa, huwezi kumzuia kwa sababu mtoto ana haki ya kutoka, ana haki ya kutembea, ana haki ya kwenda na marafiki. Lakini je, marafiki anaotoka nao ni kina nani? Na marafiki ambao anatembea nao, anaozunguka nao huko mtaani ni wa design gani?
Okay.
Kwa hiyo ni lazima ujue, kwa sababu changamoto zinakuwa ni nyingi sana, hasa kipindi hiki cha watoto ambao uko likizo, hizi full shade ziko nyumbani.
Yeah.
Lakini pia tuweke uangalizi mkubwa sana kwa watoto ambao wadogo kwa middle hizi class, watoto wadogo ambao uko tayari wanabaki majumbani, lakini uangalizi unakuwaje?
Mm.
Sasa lazima uwe makini, ujue mtoto sasa hivi anataka kucheza saa ngapi, anataka kurudi saa ngapi, na anacheza na nani. Yaani muda wote akili yako hii iwe inahangaika kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Kwa sababu vijana wamerudi nyumbani wapo. Na wale vijana kila mtu ana tabia yake.
Mm.
Sasa anaweza kumuona mtoto wako ni mdogo akaamua kumfanyia kitu cha kikatili. Na wewe mzazi kama ndio hivyo hauko serious, inakuwa ni changamoto kidogo kujua kama mwanao amefanywa kitendo cha kikatili.
Cha ukatili.
Unaona tu mtoto analia, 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 na wewe ndio ukiamka tu huyu amezidi kulia bwana, analia lia sana. Sasa je, mtoto analia ana shida gani? Jaribu kujua, kumdadisi, kumfuatilia mtoto wako, muangalie ujue ana changamoto gani ili uweze kuchukua hatua kwa haraka.
Okay. Sawa, ipi hatua au upi umri sahihi wa mtoto kufundishwa kazi za nyumbani? Nikizungumza kazi za nyumbani means kwamba kupika, kudeki, kuosha vyombo, yale majukumu ya nyumbani. Upi umri sahihi?
Mtoto, unajua kila mtoto ana wepesi wake.
Okay.
Kuna mtoto mwingine anapokuwa yuko mdogo, mwingine yuko tu middle.
Yeah.
Nikisema middle naweza kwamba watoto ambao wako chekechea.
Ndio.
Yaani anaweza kalilia kufua socks mwenyewe tu.
Yeah.
Na ndio kuna huo muda mtoto anakuwa analilia kufua socks. Mwache afue.
Okay.
Ile kumwacha afue tayari anajifunza kufua.
Kufua. Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa unakuta kuna mzazi mwingine mtoto anataka kufua socks anamkataza, acha. Kwa hiyo unamfanya kwamba yani hii sio haki yake kufanya hiyo kazi, kwamba yeye hastahili.
Okay.
Kwa hiyo akitaka kufanya kile ambaye mama yangu aliniambia niache. Kwa hiyo kinamjenga kwamba mimi sitaki kufanya hii kazi.
Yeah. Kazi.
Lakini anataka kuosha vyombo, mtoto ni mdogo, mwache aoshe. Mwache tu amwage maji, ameweze kuosha vyombo, akimaliza pale akishalizika anambia mwanangu basi hongera umeweza yani. Si anapenda.
Yeah.
Kwa hiyo ile kupenda ndio tayari anaanza kufanyaje?
Kujifunza.
Kujifunza, anaanza kuzoea na anakuta anafua mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo visoksi vyake hata kama ametoka shule, unajua anapenda, ametoka shule, visoksi vyake vile vichupi ambavyo ametoka anataka kwenda kuoga, kile kichupi alichokuwa amekivaa basi kichukue mpe.
Yeah.
Na kisoksi mpe, atafua fua mwenyewe hapo hivyo hivyo, ukiona hazijatakata basi mwenyewe utazichukua, utazirudia, utazianika.
Mm. Nazirudia.
Lakini mtoto ameonyesha nia ya kutaka kujua.
Ya kutaka kujua. Okay.
Lakini jitahidi mpaka mtoto anafika darasa la 6, la 5, la 5 anajua kupika ugali.
Okay.
La 5 mpaka la 6 anajua kupika ugali, anajua kuunga mboga na anajua kupika ubwabwa. Yaani hivyo vitu jitahidi mpaka anafika la 6, la 7. Kwa sababu akishafika darasa la 7 tayari mtoto anaondoka.
Okay.
Kama mzazi ulizembea hapo, ndio unakuta wale watoto wameolewa, hawajui kupika. Anaenda chuo, hajui kufanya chochote, anatamani kufanya lakini anakulaumu wewe mzazi, kwa nini hukunifundisha? Sasa pale lawama zinarudi kwako.
Kwa mzazi.
Lakini sasa hivi ukimfundisha anakuona mamangu mimi anipendi. Hivi ni mamangu kweli? Anakuona wewe ni mkali, lakini unamjenga mazingira ya kuishi baadaye.
Okay.
Akiwa chuoni hawezi kuteseka, akienda boarding anafua mwenyewe nguo, akienda boarding anajitandikia mwenyewe kitanda. Kwa hiyo anakuwa hana changamoto yoyote. Lakini sasa kwa watoto wale ambao hata kutandika kitanda hawawezi, mwanangu mwacheni jamani, tutandika mwenyewe. Mtoto katoka shuleni amefika viatu anaanza kuvitupa tupa kule, socks ametupa kule, wewe unaanza kuokota.
Mm.
Hapana, amerudi ametupa, basi mwambie aya kaokote. Akitoka shuleni aokote viatu vyake, aweke sehemu ambayo anastahili kukaa, aokote soksi zake, azike sehemu ambayo anastahili kufanyika, afanye hivyo. Sasa yale anamjengea mtoto mazingira ya kuwa smart.
Okay.
Lakini mtoto akifanya hivi na uko unamwangalia, basi unamletea mazingira magumu mtoto wako atakuja kuishi kwa baadaye. Kwa sasa hivi utamuona ni mdogo, utamuona ni mtoto. Au mtoto amekaa kwenye kochi hili karuka, kapanda juu kochi lingine karuka kwa karuka kule, yani kama unaonaga wale nyani wanaofanyaga hivi tap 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 wanapokuwa wanaruka ruka. Sasa ndio hivyo mtoto. Kwa hiyo mtoto ukimwona anafanya hivi, Mtoto muda wote anafanya kitu chochote.
Yeah.
Akili inavyomtuma tu anafanya kitu chochote. Sasa wewe mzazi ndio unatakiwa umkemee kwamba ukifanya hivi sio tabia nzuri, unakosea.
Okay.
Wamekuja wageni, wewe unarukaruka unafanya hivi, na hiyo ni tabia mbaya.
Mbaya. Okay.
Kwa hiyo umeona kuna wageni, ikiwezekana nenda kakae sebeni, nenda kakae sehemu nyingine, kama ni chumbani panda juu, nenda kakae ukakae utulie, muache mama na baba wakae na wageni wao wafanyaje?
Watulie.
Wazungumze. Na kama amekaa pale sebeni, basi akae katika hali ya utulivu.
Yeah.
Sio ya kurukaruka mara amefanya hivi. Yaani ni malezi ambayo tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu maadili, tuwafundishe malezi mazuri ili hata kama ukiwa haupo basi mtu asione mzigo kukaa na mtoto wako.
Ndio. Sawa, kuna baadhi ya familia unakuta pana mfanyakazi msichana wa ndani, lakini mtoto mzazi anamkataza mtoto kufanya kitu kwa sababu yule msichana yupo. Acha usioshe vyombo, dada ataosha. Akitaka kufagia, acha usifagie, dada ataosha. Yule mzazi anamlea vipi mtoto wake? Vipi siku yule dada atakuwa hayupo pale?
Ndio sasa changamoto inakuja hapo katika hayo makuzi na malezi ambayo tunasema mtoto atakuja kuteseka na kuishi maisha magumu.
Ndio.
Ndio mambo kama hayo sasa. Msichana wa kazi hakuna. Nani afanye? Itabidi wewe ndio ufanye wewe uketi. Wakati una binti mkubwa kabisa ambaye yuko form 1, yuko form 2, ambaye ndio yeye anaweza kafanya hizo kazi na wewe ukapumzika.
Yeah.
Kwa sababu tayari sisi umri unaenda.
Ndio.
Kwa hiyo watoto wetu sisi ndio wanatakiwa kufanyaje?
Yeah.
Kufanya zile kazi, kuangalia mazingira, wao wana nguvu.
Kufanya kazi.
Sisi ni kiasi cha kufuatilia kwamba amefanya sawa, nimsaidie hichi kidogo, lakini unamfundisha mwanao. Sasa unapokuwa unamwacha mtoto wako asifanye kazi, alafu kataka yule msichana wa kazi ndo afanye zile kazi, sawa atafanya, lakini ndo ukumbuke malezi na makuzi bora unampa msichana wa kazi ambaye atakuja kuwa mama bora katika familia yake, hatoyumba.
Ndio. Sio mtoto.
Lakini mtoto wako ambaye unamwacha apumzike, basi ndio ukumbuke kwamba unatengeneza bomu katika mji wa mtoto wako.
Ndio.
Unatengeneza stress katika mji wa mtoto wako, na muda wote anaweza akaachwa tu, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anapenda kuoa mwanamke ambaye hawezi kufanya kitu chochote kile.
Yeah.
Na wenyewe wanaume wameamini kwamba nitaoa mwanamke ili anisaidie majukumu yangu.
Majukumu.
Wenyewe hawana stress. Yaani akitaka kusafiri sasa hivi anajua house girl wangu yupo nyumbani, ambaye ndio mimi sasa.
Yeah.
Yeye ameondoka zake. Mimi ndio nitaangalia watoto, mimi si ndio natakiwa nipike. Sasa mimi ndio kupika sijui. Mimi ndio kufua sijui. Ndio siwezi kusimamia hata familia. Kwa hiyo huyo mwanaume hawezi kumudu kukaa na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ata kukimbia tu. Au atatafuta sehemu ambayo ya kupumzikia sehemu nyingine. Kwa hiyo atakuacha tu hapo hapo kama yani wewe upo tu, ili mradi kama ulivyokuwa nyumbani kwenu wewe upo upo tu, hata kuosha vyombo huwezi, basi na pale utakuwa uko hivyo hivyo.
Na hapo hapo. Okay.
Sawa, ni mambo yapi ambayo tunapaswa kuzingatia juu ya dada wa kazi, kwa sababu wengi wamezoea kwamba hey, anachapa kazi sawa, mlete. Ni mambo yapi ambayo tunapaswa kuyazingatia katika kutafuta huyo dada wa kazi juu ya watoto?
Katika kutafuta dada wa kazi, kwanza unatakiwa umshirikishe Mwenyezi Mungu. Mimi ndio ninavyojua. Mshirikishe kwanza Mwenyezi Mungu kabla kumpata msichana kazi. Muombe Mwenyezi Mungu, ninaomba msichana wa kazi, lakini nitafutie msichana wa kazi aliye bora, ambaye ana utu, ambaye anathamini familia na hawe na upendo, na hawe ni mtu ambaye ni mstaarabu na hana mambo yale ya kishirikina. Kwa sababu wasichana wengi, yani umuombe awe mwema wa kuweza kuishi katika nyumba yako, ili sasa akija pale hawezi kuishi katika hali ya amani na hawezi kuishi katika hali ya hofu ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo akiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu katika familia hawezi kufanya vitu vya ajabu. Lakini kama akiwa na mambo yale ya kishirikina, maana kuna wengine wanakuja kwa mambo mawili. Kuna mwingine anakuja kwa mambo ya kishirikina.
Yeah.
Ndio.
Serikali haiamini ushirikina, lakini ushirikina upo.
Upo.
Lakini hatuamini hayo mambo. Lakini vitu kama hivyo vipo na tunaona watoto wasichana kazi wanakuja wanawaweka watoto kwenye friji. Ile ni roho ngumu.
Mm.
Hakuna mtu ambaye katika hali ya kawaida akafanya kitu kama kile.
Yeah.
Tayari ana roho. Umeona?
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo sasa ni kumwomba Mwenyezi Mungu akusaidie, kwa sababu watoto wetu bwana tunawalea katika makabila tofauti tofauti.
Mm.
Utapata Msukuma atakaa mwezi mmoja miwili ataondoka. Mtoto anachukua kabila za Kisukuma tayari. Atakuja sio Muhehe, atakaa na watoto wako siku mbili, matusi, sijui nini, lugha. Mtoto anabeba kabila lingine tena. Kwa hiyo hawa watoto ni Mungu tu atuhurumie, maana sisi hatuwezi.
Yeah.
Yeye ndo anayewalinda wale watoto. Umeona? Hata huyo msichana wa kazi mwenyewe ukimkabidhi kwa Mwenyezi Mungu, hata kama akitaka kufanya kitu kibaya anasahau. Omba tu Mwenyezi Mungu ili akitaka kufanya kitu kibaya asahau.
Sawa.
Au aamue tu mwenyewe akifika kwangu akiona sio mtu mzuri basi afungashe safari zake mwenyewe aondoke. Ndio maana unaambiwa ukipata msichana wa kazi amekuja leo kwenye nyumba yako akakwambia, mama, mimi kwenye hii nyumba siwezi kukaa, naondoka.
Aondoke.
Basi jua kuna kitu kaona hawezi kuishi pale.
Okay.
Umeona? Kwa sababu msichana kazi ambaye anakuja leo akikwambia kesho anataka kuondoka, umempiga?
Hapana.
Umemtesa?
Hapana.
Hivi hayo ni mateso gani ambayo mama wa nyumba amemtesa msichana kazi kwa siku moja au kwa wiki moja, msichana kazi akaondoka?
Siku moja. Hapana.
Kwa hiyo mzazi ambaye unanisikiliza, umepata msichana kazi leo akwambia mimi nataka kuondoka, muache aende.
Okay.
Usimng'ang'anie msichana kazi. Ni Mungu ameamua kuondolea hicho kiumbe ambacho kimekuja nyumbani kwako.
Yeah.
Kuna mwingine anaweza kupata msichana kazi leo akaoteshwa kabisa, anaota kwamba kuna joka limekuja ndani mwake likubwa sana. Hebu jiulize, tangia upo mwenyewe hujawahi kuota ndoto kama hiyo.
Hujawahi kuota.
Lakini umepata msichana wa kazi ni mgeni, ameingia kwenye nyumba yako ukaota ndoto kama hiyo. Bado uchukue hatua. Wewe unataka Mungu akusaidie nini? Kwa hiyo ni kuna kitu watu wana maono. Kwa hiyo Mungu amekuonesha kitu. Kwa hiyo wewe ishi kwa akili. Toa maamuzi, yani chukua maamuzi haraka.
Ndio.
Kwamba huyu msichana kazi nikae naye au nisikae naye. Yaani unajua kwa wale wenye hofu ya Mungu, ukikaa na msichana kazi ambaye ameingia tu leo kwenye nyumba yako, unajua kwa sababu hapa kuna shida.
Kuna shida ya.
Lakini kwa wale ambao wapo hapo tu, yani yeye hajui kusali, hajui si maombi, hajui si nini, yani yeye yupo tu.
Wala nini. Yeah.
Kwa kweli utasubiri sana. Huwezi kushtuka kwa kitu chochote kile, na hata ukishtuka pia bado hutajifanyia kazi.
Huwezi, yeah.
Yaani unaona tu kama kawaida.
Kawaida.
Kwa hiyo ni kumshirikisha sana Mungu katika hizi familia.
Sawa, upi ushauri wako kwa wazazi au walezi kwa kipindi hiki sasa cha likizo, jinsi gani wa kuweza kuwalinda watoto wao pamoja na usimamizi mzuri?
Mimi ushauri wangu kwa wazazi, na mimi pia nikiwa kama mzazi pia najishauri pia, maana siwezi kuwashauri tu wao na wakati na mimi pia ni mzazi.
Yeah. Yeah.
Mimi ninawashauri watenge muda. Watenge muda wa kukaa kama familia.
Okay.
Maana sasa hivi ndo wamekutana. Watenge muda wakae wa familia, wazungumze, wayajenge kama familia. Lakini pia wasisahau kwenda kwenye ibada.
Okay.
Wakienda kwenye ibada, kuna chochote watapata, ile hofu ya Mungu wataipata, lakini pia watapata ule uangalizi mzuri.
Yeah.
Baba na mama watakuwa na ile hofu, lakini watakaa kama familia, watazungumza, na kama walikuwa na mapungufu basi yatapungua.
Okay.
Lakini kipindi hiki cha sikukuu, wazazi kama wazazi, mimi ninavyowaomba waweke mazingira mazuri katika matembezi ya watoto wao, ikiwezekana watoke kama familia, wasiwaamini watu ambao wanaishi nao.
Okay.
Kama hivyo unamwamini kaka, unamwamini mdogo wako, unamwamini sio mjomba, unamwamini sijui shangazi, unamwamini sio msichana kazi, na unamkabidhi mtoto wako aende nao. Kwa hiyo unakuwa umemkabidhi fisi nyama kwenda kula kwa nafasi kabisa bila kuwa na hofu yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo tuwalinde watoto katika uangalizi ulio bora, ulio mzuri. Lakini hali ya hewa ni sasa hivi ni za baridi. Tuwanunulie watoto wetu masweta waweze kuvaa.
Yeah. Okay.
Watoto wanakuwa, yani unakuta mtoto anatembea hata viatu hana, yebo yebo hana. Yaani ukimwangalia mama yake huwezi kuamini. Mama anavaa vizuri, baba anavaa vizuri, lakini sasa yule mtoto wake yebo yebo hana, au anavaa sweta limetoboka, limechanika.
Yeah. Watoto.
Japo watoto pia nao wana changamoto.
Yeah.
Mtoto anaweza kaa na nguo nzuri kabisa, lakini akapenda nguo moja hiyo imechanika, imetoboka toboka. Yaani sasa wewe ukitoka tu, hata kama umemvesha nguo nzuri, yeye ndio anaenda kuchukua ile nguo imetoboka, anaivaa.
Anavaa
Alafu sasa ukija kukutana na mtu anasema yaani ndio mtoto fulani. Kumbe maskini ya Mungu, mama amenunua nguo nyingi tu, lakini mtoto ameng'ang'ana na nguo hiyo moja.
moja.
Kwa hiyo tuchukue maamuzi ya kuficha zile nguo ili asiione ile nguo, avae nguo ambazo zinastahili.
Asivae.
Lakini pia changamoto zingine kwa wasichana wetu wa kazi.
Ndio.
Msichana wa kazi atamvalisha nguo mtoto ambaye anaiona karibu tu.
Yeah.
Yaani ameifua, ameianika, ameianua, ameweka pale juu ya pale. Yaani hataki shida.
Ya kutafuta.
Kuanza kupekenyua labda hizi za zamani, hizi hajavaa muda mrefu, yaani huo muda yeye hana. Lakini hiyo kazi mama kama mama unaweza kuifanya.
Okay.
Unanunua nguo mpaka mtoto zinamruka bado mpya, hajazijavaliwa.
Hajavaa.
Kwa hiyo hii pia ni changamoto. Kwa hiyo tu mimi niwaombe wazazi, kama unaweza kupata hata muda basi unataka kutoka, yani ili mwanao asirudie zile nguo, hebu jaribu kutoa nguo, mwambie dada, hizi nguo mtoto wangu atavaa wiki nzima, anatakiwa avae sasa hizi, au leo atavaa nguo hii.
Yeah.
Hii hapa mtoto atavaa nguo hii leo. Ukirudi unakuta amevaa zile nguo ambazo umezitoa wewe. Yaani kutoa tu na kupanga, mwekee tu badala hizi mtoto akioga atavaa hizo. Kuna wazazi hawawezi.
Atavaa hizo. Okay.
Anaona ni kazi sana. Kwa hiyo tu mimi niwaombe tu, niwashauri tuwasimamie watoto wetu, kwa sababu kujisimamia wao hawawezi, ila sisi ndio tunapaswa kuwasimamia watoto.
Kuwasimamia.
Na watoto tuwachukulie ndio hivyo hivyo walivyo, ni watoto, lakini pia tusisahau kuwakagua watoto wetu na kutenga muda kwa ajili yao.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Kikubwa unachokumbushwa wewe mzazi ama mlezi, tenga muda wa kuzungumza na mtoto wako katika kipindi hiki cha likizo, lakini pia msisahau kwenda kwenye nyumba za ibada, kwenda kusali. Pale ambapo unapata nafasi ya kwenda kusali, nenda kusali ili uweze kuwa na hofu ya Mungu, wewe mzazi mlezi, lakini pia mtoto. Pale anapojaribu au anatamani kufanya kitendo kibaya, akiwa na hofu ya Mungu hawezi kuendelea kukifanya, atapata hofu na atakiacha. Lakini pia tupate muda wa kuzungumza vizuri na wadada wetu wa kazi, kuwajali kama familia, kumjali kama mtoto wako na sio kumtenga wala kumbagua. Mimi ni Esther Mamkwe, niko na Tobias Kisima. Tukwambie tu usiache kututazama, endelea kutufuatilia Gift Online TV.